Yako zinaendana kabisa kibiti, ni kama cover fulani hivi.
Zinaendana, zinaoana kabisa. Ni cover
Of course nimeona pia ile cover ya Sikomi ya Platinum ulifanya.
ya.
Inspiration kiasi gani ambayo unatoa kwa ngoma za secular kuweka kwenye gospel, na unaona kama hiyo haichanganyi watu kweli kweli sababu Okay.
Okay, kwanza kabisa wacha nijibu hilo swali. Ukiangalia watu wengi wa Kristo walikuwa wanapenda hiyo ngoma ya Sikomi ambayo umezungumzia, umeitaja.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Watu wengi walikuwa wanapenda hiyo ngoma ya Lava Lava ya Teja.
Teja, okay.
Wengi wamependa Wakristo sana. Sasa nikasema ai, hawa Wakristo naweza wapatia ujumbe kupitia huu wimbo wa Diamond Platnumz ambao inaitwa Sikomi, niseme inaitwa Maombi, nibadilishe ikiwe Maombi.
Okay. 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 Sikomi. Okay.
Tukikama up tena kwa Maria
Teja na Maria.
so tunazungumzia mke wangu alikuwa Mkatoliki kabla sijamuoa.
Okay. Okay. Okay.
So akaniambia da, hata kama wewe si Mkatoliki, so unaweza toa wimbo ambao unaendana, yani Maria.
Okay.
Unajua sasa sisi tukiwa Catholic tulikuwa tunataja Maria sana, Maria, naomba utoe wimbo fulani tu Maria, mimi nitakusupport, nitakulipia studio, unaona.
Okay. Okay. Okay.
Na nikamwambia da, hapo umenishika. Na so Maria, so akaniambia na nataka uimbe kama ile wimbo ya Teja wa mapenzi, maanake yeye ni shabiki mkubwa sana wa Lava Lava.
Sasa hii Maria ilikuwa inspiration yake, yeye ndo ali. Okay.
So mimi nikamwambia, so unataka niibadilishe niimbe tu hivyo exactly? Hakujua kusema cover ati ufanye cover.
Aha.
Alisema imba vile ule aliimba tu hivyo hivyo, lakini utajitaje Maria. So mimi kwa ubunifu wangu creativity, so nikaitoa kama cover ya Maria.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Auoni kama ni tatizo kweli kweli, sababu ya kwanza ulipiga Platinum Sikomi, big song out here Sikomi already, cover yako pia ilikuwa big.
Si tatizo, si Sikomi. Yeah.
Maria mtu anasikiza na ana akili inaenda kwa Teja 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 Teja.
Anakuwa na maswali fulani Teja.
Wewe mwenyewe unafanya gospel.
Yeah.
Of course sio mbaya kupata inspiration na mke wangu kuniambia by the way unafaa kufanya hivi, lakini unafaa kuambia mama nafanya injili, niache nifanye injili, ikuwe pure, isichanganye watu yani.
Okay. Haitachanganya watu manake kuna vile ile inaweza hiyo siku hii kwanza acha tuachane na hii Maria kwanza. Ukiangalia ile Sikomi nilitaja kama maombi, unaona? Maombi ni silaha. Sasa kweli inaweza chukua ule mfano yule shabiki ambaye alikuwa amepotea kidunia, ambaye anapenda Sikomi, akuje amrudie Mungu.
Okay. Okay.
Yeah. So sio ni tatizo hapo.
Okay. It's official kweli kama unasikiza ngoma za Diamond sana, unasikiza ngoma za kidunia, sema ngoma za
Yeah, mimi napenda sana WCB. Sometimes tunasikiza sikiza flavor, manake hata tunaweza chapa collabo kuhusu message fulani na msanii hata wa kidunia, mimi naweza chapa naye collabo.
Okay. Okay.
Yeah, inakubalika.
Okay. Ngoma gani ya WCB nyingine tena ambayo unatamani uifanyie kama Teja?
Oh, siwezi fanyia kwa sasa, siwezi fanya cover yoyote, saizi nashughulika na mambo za kwangu.
Okay.
Hiyo ilikuwa tu mambo ya hiyo yaliyopita yani.
Okay.
So saizi tunaangalia mambo mengine.
Mambo mengine haitaitokea tena, itokee situation kama hii hapa.
Ndio. Hamna.
Kweli kweli kweli.
Yeah, na hapa yeah.
Okay. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Aina noma Chalo, tunasimama na ndugu yetu mpaka Mungu amuinue, alafu anasema amen hapo mwisho.
Yeah. Asante, au ni mahasla wenzangu tunahustle nao kule mjini yani.
Aha. Okay, habari ya mjini, vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Wakati watu wanatoa inspiration zao mtaani tu, Guardian Angel anaingia mtaani mahali alikuwa anakaa kitambo, wewe unatoa inspiration zako pia, nimeelewa kwa ngoma za kidunia, sababu hapo ndo vijana wengi wako.
Yeah.
You know, target ya ministers wa gospel inafaa kuwe kina nani?
Kaka kabisa.
Vijana tunakuwa targeted sana sana, inasemekana.
Yeah. Ndio.
Unaona kwamba tukitargetiwa sana message haiwezi fika. Wanafaa target wazee, ndo sasa tunaishi na wazee nyumbani, mababa zetu nini.
So okay, msanii kwanza. Okay, vile umesema wasanii wengi wana target vijana. Unajua vijana ndio msingi kama wa kanisa na ndio msingi wa nchi.
Of course.
Alafu apart from hiyo pia nakosoa wasanii pia, tuangalie wazee pia.
Okay.
Cause kuna wazee pia wamepotea, wameenda kwa pombe, wamepotelea huko, wametupa familia zao.
Aha.
So hasa pia wanapoteza vijana.
Wakipotea ndo wanapoteza vijana zaidi.
So inastahili tujue vile tuna balance hii kitu, tusiegemee kwa vijana peke yao.
Okay. Okay. Wanafaa watu weke level ifike sehemu fulani.
Ya, katikati hivyo ya.
Okay. Situation iko wapi Nakuru saizi na sehemu ambayo unakaa? Vijana wako fiti, wazee wako vipi? Unaona kama society na balance venye nafaa? Kiratina.
Kiratina wako sawa, Mungu amewatembelea, wako poa, naona makrusade zinatamba huko.
Okay.
Ya, mambo iko fiti huko kabisa.
Situation kama iko sawa sawa.
Ya.
Nice kabisa. Cover zimekuwa nyingi, wewe sio wa kwanza kabisa kufanya cover. Guardian Angel alifanya cover ya Emmy Kosgei, you know it's big right now.
Ya, town lele ya.
Guardian alifanya cover ya Willy Paul, it's huge kila mahali saizi mtaani.
Ya.
You know, ngoma gani ya gospel ambayo ungependa kuifanyia cover yani?
Okay,
Ambao sio secular ama wewe kabisa kabisa ni
Nimesema singe saizi, okay, saizi siwezi penda kufanya cover tena.
Yani ungeifanyia Ile wakati ungekuwa na nafasi ungeifanyia ipi?
Kama ile wakati Ni ile ngoma ya Guardian Angel inasema ay ay ay, mbona imepotea?
Gani? Aha. So dakta,
Salimia watu pesa uisha, gari upata pancha.
gari upata pancha.
Ya kitu kaa hiyo.
Utafurahi, I think inaitwa Utafurahi.
Ama kama sio hiyo ni anatengeneza ushuhuda wako.
Okay.
Oh, yeah.
Mwisho wa siku.
Mwisho wa siku kweli utafurahi sana.
Nice. Hiyo kabisa ungependa kuifanyia cover.
Yeah. Ningependa hiyo siku lakini kwa sasa
Ingependa. Uko sure haiwezi tokea tena ukafanya?
Sasa hizi siwezi kafanya.
Yeah, ikitokea kweli kweli ikitokea kama hizi za you know.
Haiwezi. Hata sitamani itokee tena.